Mwili wa jaji wa mahakama kuu David Shikomera Majanja umeteketezwa Jumatano hii katika makaburi ya Kariakor alivyokuwa ameagiza mwili wake kuchomwa ama kuteketezwa akiaga dunia.
Kwenye sherehe fupi iliyoandaliwa katika sehemu ya kuchoma miili ya Kihindi na kuhudhuriwa na familia, jamaa na baadhi ya viongozi wakuu wa idara ya mahakama, safari ya mwisho ya Jaji Majanja ilifika tamati kwenye chumba maalum cha kuchoma miili kwa kutumia gesi na umeme. Mwili wa marehemu Jaji Majanja ukiwa ndani ya jeneza uliingizwa kwenye sehemu iliyotengwa kwa shughuli hiyo, ikishuhudiwa na jamaa wa karibu wakiongozwa na babake marehemu Gerishom Majanja aliyeruhusiwa kufinya batoni ya kuanzisha zoezi hilo la kuteketeza mwili wa mwanawe aliyeaga dunia juma lililopita.
So family. Okay. So it's just the family that goes in. Yes.
Together with the casket.
Baada ya kuanzisha uchomaji huo, kila mmoja aliamriwa kuondoka na milango ya sehemu hiyo kufungwa, huku mngurumo wa shughuli hiyo ukisikika na kuwaacha walioshuhudia wakitangamana nje ya jengo hilo na kufarijiana, huku moshi ukianza kutokea juu ya jumba hilo ambapo mwili huo unatarajiwa kugeuzwa jivu baada ya muda wa saa 2. Hatua ya Jaji Majanja kuamua kuwa mwili wake ungechomwa akiaga dunia ni ya kihistoria katika jamii ya Waluhya na kwa upana tamaduni za Kiafrika, kinyume na ilivyo desturi ya watu wengi wa makabila na tabaka mbalimbali kutokumbatia uchomaji wa maiti, haswa jamii yake ya Luhya, huku mjadala mkali ukitarajiwa kuendelezwa katika eneo hilo la magharibi. Kwenye sehemu hiyo hakuna hotuba ama sherehe nyingine yoyote hufanyika, bali ni kufikisha mwili tu na kuingiza katika sehemu ya kuchoma. Nikiripotia West TV kutoka sehemu ya Kariokor katika jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.